Swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu, swaumu zetu.
Ha? Na huku upo?
Nipo unaotaka.
Na utaka huo nicheze nao leo. Hivi wewe ni mtu wa wapi wewe ambaye huna haya, hujui vibaya?
Tanga.
Mwana aruta mparamia ukuta, akhera haupo duniani unauza ufuta.
Mzee, mambo ya Uswahili haya.
Tulia ni mchambe.
Unasikia? Mwache na mambo ya kike wewe.
Mimi na mambo ya kike.
Wewe una mambo ya kike.
Wewe ndio una mambo ya kike.
Sasa wewe mtu gani unakuja huku?
Hasa wewe mtu kaoa juzi, hata hapati raha ya kukaa na mkewe, wakabusiana, amemaliza kufuturu, wenyewe wakafurahia ndoa yao, tayari ushafika kwa mtoto wa kike.
Sawa, wewe unajua kilichonileta mimi hapa.
Kilichokuleta ni njaa wewe, hauna kitu chochote.
Njaa, mimi na njaa.
Wewe una njaa tu, hebu subiri.
Mimi na njaa mimi. Asubiri.
Wewe una afu wewe ngoja.
Tulia basi mzee.
Wewe una njaa.
Tulia basi mzee.
Mimi nimefunga ujue. Wewe mimi nimefunga ujue.
Mzee,
Hebu sasa
Wewe
mzee.
mtoeni kwanza.
mnasimamisha mtoto mimi na njaa mimi wewe.
Mtoeni kwanza. Wewe una njaa.
Wewe mimi na njaa.
Basi haya yaishi basi.
Wewe una njaa tu.
Basi tulia basi mzee wangu.
Wewe kinachokusumbua ni njaa.
Mzee, jamani, mzee.
Yaani shughuli imefanyika haijamaliza hata mwezi, ndoa mbichi, tayari umejaa hapa kwa mtoto wangu.
Wewe unajua kilichonileta mimi hapa wewe.
Usiwafaidishe jamani, tulia basi.
Kilichokuleta ni njaa, na wewe hujafunga unashinda na njaa.
Basi sawa, naomba
Wewe somo yako mkamo huu haivuki hata hapa.
Sawa. Sawa, lakini nakwambia wewe una kabisa.
Huu mkamo huu
mzee wangu.
Wewe una kabisa.
wewe ufungi unashinda na njaa, toka wewe.
Wewe mwenyewe unashinda na njaa, mjinga mkubwa wewe.
Mpuzi.
Analeta mambo ajabu huyu mbele ya watoto.
Wewe subiri bwana, kwani ya maneno
Haya
Basi
nini haya?
basi tulia.
wewe.
Mtoeni basi nje, mtoe nje basi huyo.
Wewe.
Basi yaishe.
Niache.
Basi naomba yaishe basi.
Watu kitu gani bwana wewe?
Mzee wangu.
Ngoja.
Mzee.
Asijifanye kasusa, asijifanye
Mzee tulia.
Alafu sio kama nimeondoka hapa na kuogopa.
kasusa bwana.
Sio kama nimeondoka na kuogopa.
Baridi, unachotaka baridi.
Mimi hapa naheshimu.
Mzee
Baridi
Sitaki kuongea maneno ajabu ajabu
tulieni basi.
kwako, kwa mwanao.
wewe. Kwa mwanao kitu gani?
Huyu mwanao.
Basi sawa.
Sawa mwana wewe.
Umemzaa wewe.
Mjinga mkubwa wewe.
Mzee basi yaishe.
Wewe mjinga una akili.
Naomba yaishe. Mzee wangu.
Umemzaa wewe huyu.
Haya umemzaa wewe sasa, rizika.
Umemzaa wewe.
Umerizika sasa.
Muulize anaitwa nani huyu?
Niache kidogo. Niache kidogo nimpige.
Sawa.
Niache kidogo nimpige.
Sasa
Mwache.
Niache kidogo nimpige.
tufikie huko kwani tufikie?
Mwache.
Mzee nyamaza.
Mwache, wewe
Wanasemaje baba?
Haya mzee naomba unyamaze.
mwache.
Naomba unyamaze.
Asubiri mwache.
Sinyamazi,
Mwache, mwache.
Naomba unyamaze basi.
mwache.
Hebu tulieni basi.
Wanasemaje? Mwache. Baba niache kidogo, niache kidogo, niache.
Sawa, naomba
Wewe unasemaje?
Kabidhi lawama wewe unavyotaka hivyo hivyo.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Jamani.
Niache mjinga mkubwa wewe. Baba mkwe, nakuheshimu sana, nakuheshimu sana.
Mzee.
Mimi naomba niondoke.
Mimi naomba utulie basi kwanza. Tulie kwanza.
Sikiza, mimi nikwambia kitu kimoja, kwamba siwezi kushindwa mimi kumuuguza mke wangu. Siwezi kushindwa kumuuguza mke wangu. Nitajua nitampeleka wapi, atapata hizo huduma na mimi nitasafiri.
Sasa mzee, mbona unafika mbali wakati vitu mimi naelewa sawa, lakini hivi ni vitu vidogo ambavyo vya kuzungumza mimi na wewe.
Siwezi kukaa na ule mdobako.
Lakini kitu kingine ambacho ukijui kwamba yule ni mpita njia tu na sio mkaaji hapa.
Mpita njia sawa, ndio atukane sisi matusi. Anajua mimi nimekuja kwa ajili gani hapa nyumbani? Yeye anajua mimi nimekuja kwa ajili gani? Nimekuja kwa furaha hapa mimi.
Basi tuuliza munkari mzee wangu.
Hapana, mimi nakuomba ruksa baba yangu. Nakuomba ruksa nimchukue mimi mke wangu niondoke naye.
Mzee, mimi naomba unielewe kauli yangu.
Nitajua nisienda kumpeleka.
Mimi nimesema hivi, yule ni mpita njia na sio mkaaji. Naomba tumuepushe shetani basi mambo mengine yaendelee.
Sasa wanapozungumza kwamba shetani amefungwa, yule babako ni shetani, hajafungwa. Yule shetani anayetembea, shetani yuko hai yule pale.
Sasa mzee,
Kipindi hichi hawezi kuja mimi kanitukana mbele ya watoto wangu. Ananitukana, mimi natukana nini?
basi mimi nikuombe samahani kwa sababu ni kosa langu na ujio wake hapa ni mimi hapa. Na alikuwa lengo baya, nimemleta hapa kwa kujua tu nyumbani basi. Lakini kitu kingine mzee, mimi ambacho nilikuwa nakiona ni bora zaidi au nilikuwa naomba nikuulize. Hiyo safari yako naenda kufanya nini huko?
Mimi labda kijana wangu wewe hujui. Mimi shughuli zangu mara nyingi ni amini kwamba ni mkandarasi au mhandisi. Si umeona? Huwa tunachukua nyumba kuanzia chini kabisa foundation, tunaijenga mpaka inapofika mwisho kabisa kwenye finishing. Sasa basi, mwezi wa nyuma huko tulipata kazi Arusha. Tukawa tumejenga mpaka nyumba imefikia kwenye kupaua kabisa. Bosi akamekwama masuala ya finishing kwa ajili ya pesa, kwa hiyo tukaiacha ile nyumba. Sasa leo nimepigiwa simu kwamba ile kazi sasa imekwisha iva, natakiwa nisafiri mimi kesho.
Mwambie aje niondoke zangu bwana. Sitaki tena mambo ya kufuturu hapa.
Sasa baba, mbona unataka kuwahi?
Sitaki tena mambo ya kufuturu. Mimi sina shida ya iftari. Nimefunga miaka mingapi? Huu mwaka wangapi katika kufunga? Nimeanza kufunga wewe hujazaliwa. Alikuwa ananipa iftari bwana wako. Si juzi tu hapa ndo kwanza hana mwezi kwenye familia yangu toka nimjue. Sasa kwa nini nijikombe kombe?
Sawa.
Mimi nina uwezo wa kufuturu hata maji. Kwanza watu kibao wananitaka nikafuturu kwa taarifa yenu. Sio nyie tu, nina watu hiha, watu lukuki natakiwa nikafuturu.
Niondoke nikafanye finishing nyumba yako nimalize nikabidhi.
Baada ya hapo mimi nipate kijira changu ambacho kilichobaki, mimi nirudi nacho nyumbani tuendelee na majukumu na mama yako.
Na je, mzee wangu huko unalipwa kiasi gani cha pesa?
Baba, sasa ukitaka hivyo tena mimi nakuwa kama nani tena?
Kuwa na amani mzee wangu, kuwa na amani. Sina nia mbaya, kuwa na amani.
Kimantiki pesa nyingi tayari tumekwisha kula tangu mara ya kwanza.
Ndio.
Sasa hivi tunaenda kumalizia malizia tu kiasi kilichobaki hicho, kwa tukiana gana wenzangu na mafundi, basi mi at least naweza kuleta na 500,000 ambayo itakuwa kama ndio faida yangu sasa mimi.
500,000. Okay, sawa sawa. Sasa kwa jinsi nilivyoona hali ya mama pale, hali ya mama inahitaji uwepo wako.
Ni kweli.
Na mimi naona uwepo wako pia utampa faraja kubwa sana mama yangu.
Na mimi niko nataka hilo. Sema ndio mambo haya yameingiliana.
Sawa. Sasa mimi nitakupatia kiasi cha fedha 1,000,000. Na sio kana kwamba labda nakulipa, ila hii naifanya tu kwa sababu ya wakati tuliopo na wakati alionao mama.
Shilingi ngapi?
1,000,000 mzee wangu.
Kwa ajili ya nini labda?
Hii nakupa tu kwa mahitaji yako mengine ili usiweze kwenda huko. Lakini nina ombi jingine hapo hapo. Mimi naomba uendelee kubaki hapa nyumbani.
Yaani unamaanisha vipi? Na mimi pia nibaki hapa?
Endelea kubaki, yani hapa kitu kikubwa tu kwa hali ya mama nilivyoiona. Na ndio maana nimekwambia kwamba uwepo wako utakuwa ni muhimu sana kwa uangalizi wake.
Mimi nizungumze tu kwamba mimi ukinipatia hiyo kiasi cha shilingi 1,000,000, mimi niko tayari ile kazi nikaiuza kwa watu wengine kule. Na mambo yakaendelea vizuri tu.
Sawa.
Nikuombe kitu. Ukitaka mimi nibaki kwenye nyumba yako hii, yule shetani atoke.
Ndio.
Naondoka, mwite ni mwage, naondoka zangu bwana.
Sawa, lakini
Oya, naondoka, mwite huyo mwenzako, naondoka bwana.
Ondoka wapi baba?
Naondoka, wewe sikia wewe.
Acheni aende.
Sikia bwana. Hivi wewe unavyoona kwa akili zako unaona umepata, unamwona udogo tajiri, yani wewe maisha ya njaa yanafika yanakutoa utu.
Ah, umepata wewe. Wewe umepata wewe.
Mzee.
Yaani unakaona kakatoto kamefanikiwa, wewe una utajiri wote.
Mimi sawa.
Wewe maskini watu tumeshika hela zako, sio hela tu hizo.
Wewe umeshika hela zipi?
Mimi nimeshika hela nyingi.
Umeshika hela wapi?
Wewe unamwona tajiri na unakusudiwa
Wewe umeshika hela wapi labda kwa mfano?
Mzee.
mimi mwenzako nimeshawahi kumiliki kiwanda cha simenti.
Kiwanda gani? Acha unafiki, umiliki kiwanda cha simenti wewe. Kiwanda gani?
Twiga
Twiga.
Nisikilize basi.
kilikuwa changu kile.
Mzee.
Twiga si mali ya serikali, huyu mjinga anatudanganya mbele za watoto hapa.
Mimi basi subiri basi. Subiri, mimi mzee tumeongea vizuri. Naomba tu nyamaza babangu.
Na kama nilivyokuambia nje,
Sawa. Sawa.
Mimi hujaongea na mie.
Haya, sawa. Ipo hivi.
Mimi hujaongea na mie.
Ndio tunaongea sasa.
Umetoka na babako akambo.
Mzee, sikiliza basi.
baba
Ndio tuna sasa hiyo
Nyamaza wewe. Huyu
Sasa
unakosea. Mzee wangu unakosea
ana dharau sasa.
unafahamu mtoto kafunga?
sasa. Nisikilize basi.
Wewe umeongea na huyu.
Mzee, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wewe mnafiki sasa.
Kidogo basi nani?
Mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma, lakini mwenzetu unachuma dhambi.
Hasa unafiki wangu nini?
Wewe mwenyewe unachuma dhambi.
Mmeenda nje, mmeenda kunteta. Wewe utaenda kunteta.
Hatujakuteta mzee. Lengo ni kujenga.
Haya, akutete nani?
Hamjanitaja.
Yaani akutete nani?
Jamani.
Hamjanitaja huko nje.
Kwenye lipi? Labda kwenye engo gani?
Mazungumzo yenu hayakunihusu.
Basi sawa, mazungumzo.
Utaenda kusengenya.
Nimesengenya nini mzee?
Somo huna tena hapo.
Zaidi ni kuliweka sawa ili tuweze kuelewana. Kwani ugomvi unatokea wapi?
Nasema hivi, mimi hapa naondoka na sitakanyaga tena, labda maiti yangu ndo mwiliki.
Tuilete hapa kwako, maisha ije kwako hapa.
jamani, baba sasa ndo nini hivyo?
Sawa.
Wewe utabaki na mabanda yako yale yale ambayo ya nini?
Ha, wajibie kuwa chawa
Sawa basi haya.
Yale mabanda yako yale yale.
kuwa chawa.
Basi tusifikie huko mzee wangu.
Nasema hivi, hautakuja kuniona kwenye maisha yako.
Haya, nakuomba. Tulia basi. Sawa mzee, haya nakuheshimu.
Ukija kuniona ni mbinguni na nitasimamishwa na wewe.
Wewe kipato hanuniwi, usiape viapo vyako.
Sasa
Usiape viapo vyako, bado una njaa, una maradhi wewe.
sawa basi mimi naomba tusifike huko basi.
Sawa, una maradhi wewe.
Yaishe.
Una uwezo, ugonjwa wa 100,000 wewe, huwezi kujitibia wewe. Ninavyokuambia mimi wewe.
Baba yaishi.
Utataka msaada wa watu.
Mzee basi yaishe.
Nani atakusaidia? Wewe vipi bwana?
Basi yaishe, yaishe basi.
Liacheni liongea hilo, likionaga sehemu kuna riziki kidogo basi litajimaliza. Hata kipindi hicho alivyokuwa kamtongoza ex wangu, alivunja vikoba.
Alafu kwa taarifa yako.
Alivyopewa 600,000 ya vikoba, huyu baba ndo akajifanya na mapenzi kumrubuni, kumtoa nyumbani kwangu.
Wewe. Basi tusifikie huko basi mzee.
Wewe nini? Wewe nini?
Mambo mengine tunafaidi.
Yaani kwani wewe nini?
Wewe unataka nini?
Kwani wewe unachotaka kipi?
Mzee, mzee usifanye hivyo basi. Mzee.
Utaua.
Mzee.
Saumu zetu, saumu zetu, saumu zetu.
Wazazi wangu, kwanza naomba tuyasahau ambayo yamepita tu hapa muda sio mrefu. Lakini kitu ambacho mimi binafsi kinanichanganya kichwa ni kwamba hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa, yani tafarani tafarani ambazo hazina muonekano mzuri kwa upande wetu kama watoto wenu, kwa sababu bado tuna mengi ya kujifunza juu yenu, na kuna vitu vingine mimi naona tuache vipite. Nadhani kila mtu hapa anatambua kwamba tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefunga. Linapokuja swala la ugomvi, tunaharibu funga zetu.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nakijua kwamba babangu Mkojani hapa na mamangu, nyie sasa hivi mshatengana, hamko pamoja. Lakini mama kwa sasa anaishi na babangu Samofi pale. Sasa huu ugomvi huu unatokea wapi?
Tena hapo hapo baba, huyu mwanamume aliniacha mimi talaka tatu.
Tena kwa kipigo juu cha mbwa koko. Yaani haki za binadamu hususan wanawake angekuwepo saizi angefungwa huyu. Huyu ni mnyama baba yako huyu. Labda nikwambie kitu kimoja hapa. Kitu ambacho wewe ukijui kinachoendelea hapa ndani. Huyu ni wivu. Huyu haja move on bado. Yaani hajakubali kuachika. Mwanamke kama hakutaki unabidi uachike, ukubali kweli. Wewe hutaki kuachika. Nini? Kitu gani? Haya nini?
Basi naomba tuzungumze tu taratibu. Yaani sawa sawa.
Hiyo ndio ilikuwepo mwanangu.
Kwa sababu lengo ilikuwa ni mzee. Mzee.
Zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu, somu zetu,